Megawati 1.6 zinatarajiwa kuzalishwa kwenye kituo hiki cha umahiri cha nishati jadidifu Kikuletwa hapa Hai mkoani Kilimanjaro. Wanakwenda kunufaika na chuo hiki wanafunzi wa chuo cha ufundi Arusha, wengi wakiita Arusha Tech. Sio tu wanafunzi kujifunza kwa vitendo, lakini pia wananchi wa eneo hili la Kikuletwa wanakwenda kunufaika kwa asilimia kubwa, kwani uzalishwaji wa umeme huu unakwenda kuingizwa kwenye gridi ya taifa na utarejea tena kutumia wananchi wa eneo hili la Kikuletwa. Sio tu kutumia umeme, bali pia wananchi wa eneo hili wamenufaika kwa kiwango kikubwa na ujenzi wa kituo hiki cha umahiri, kwani imegeuka fursa kwao.
Mwanzo nilikuwa nafanya kazi za mason, hizi kazi za ujenzi, lakini sasa unajua kazi za mtaani unakuta leo kuna unajenga mara nyumba imeshaisha, unakaa tena unasubiri kazi. Tofauti na hapa kazi tangu nilivyoanza kazi hazijasimama. Ina maana ni mwendelezo wa kazi kila siku. Ina maana mwendelezo wa kazi unavyokuwa, kuna mwendelezo wa kazi, ina maana kwamba kipato hakisimami.
Mimi nafanya kazi ya usafi, kusafisha majengo na humu chini tunasafisha safisha humo uchafu, mabobo nini, kila kitu kwa kazi tunafanya. Inanisaidia kimaendeleo.
Tunanufaika kwanza, kitu cha kwanza tumepata ajira, sababu toka tumeanza hapa tumefanya mengi sana ambayo angalau yanatukidhi kimaisha, kimahitaji, kimaendeleo pia.
Mradi huu hasa malengo yake kuwa ni mtambo wa kufundishia. Na historia ni kwamba hapa palikuwa na mtambo miaka ya nyuma, mtambo ambao ni wa zamani. Mwaka 2013 eneo hili lilipewa chuo cha ufundi Arusha. Mradi huu utazalisha megawati 1.65, mtambo ambao tunaojenga wa sasa, na ule mtambo wa zamani tumeuacha, hatukuungoa. Lakini usanifu wa huu mradi tumeutengeneza kiasi kwamba uweze kubeba wanafunzi wa kufundisha. Ni mradi ambao utakuwa unajifunzia. Lengo la kituo hiki ni kwamba yawe mafunzo ya ufundi yanayoendana au kushabihiana na madaktari wanavyofanya, kwamba daktari anapokuwa chuoni anakwenda wadini. Sasa mtu anayesomea hydro awe anakwenda moja kwa moja kufanya kazi za hydro.
Haya ni maporomoko ya maji kwenye kituo hiki cha umahiri cha umeme jadidifu Kikuletwa. Tizama namna ambavyo kasi ilivyo. Ni moja ya maporomoko ambayo yanapatikana hapa, ambayo yote yanakwenda kutengeneza umeme ambao tumekwambia ambao utazalisha megawatt 1.6. Hebu ona mziki huo. Mimi niko hapa lakini ule mvuke wa maji yanavyoingia kwenye hicho kina, mvuke unanifikia huku.
Huu ni mradi wa dola milioni 16.25 na ni sehemu ya dola milioni 75 ambazo zinatekeleza mradi wote nchini. Hawa wenzetu wa Arusha Tech eneo lao la ubebezi ni kwenye renewable energy, kufua umeme kwa kutumia maji kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo tuna chuo pamoja na kituo cha kufua umeme. Maana kituo cha kufua umeme hicho kitakuwa kinatumika kufundishia, kujifunzia, kufanya utafiti lakini na kuzalisha umeme. Na hapa huu mradi una awamu mbili au una sura mbili. Sura moja ni haya majengo naona yanatuzunguka hapa tulipo, ambapo yana karakana, yana madarasa, yana maeneo ya mihadhara, yana mabweni, kuna eneo la watu wazima kwa ajili ya kujifunza na kujifunzia, pamoja na kafeteria ambako tumeshakamilisha kwa asilimia 100. Kituo cha kufua umeme na chenyewe kina sura mbili. Sura ya kwanza ina swala la kujenga mtambo wenyewe wa kufulia umeme, alafu kuna kuweka kituo cha sasa unapolisha huo umeme ambao umeshaufua kwa maana ya substation. Sasa hiyo kituo cha kufua umeme sasa hizi kiko kwenye ujenzi asilimia 75, kwa maana kwamba yale majengo yanayotakiwa kujengwa yameshakamilika kwa asilimia 100. Ni wiki ijayo tunatarajia wataweka ile crane kubwa ambayo sasa ndio itakuwa inashusha ile mitambo ya kuunganisha huo mtambo wa kufulia umeme.
Kwa ujumla kampasi hii itaongeza idadi ya wanafunzi 600 kwa mwaka. Kwa hiyo tunatarajia mwaka huu mwezi wa 11 vyuo vitakapokuwa vimefunguliwa, wanafunzi 600 watakuwepo hapa wanajifunza kozi mbalimbali. Kozi zenyewe ni za nishati jadidifu. Kwa hiyo ni inawezekana katika maeneo kama aina manne hivi. Kuna wanafunzi ambao watasoma uzalishaji wa umeme kwa kutumia nguvu za jua, na kuna wanafunzi ambao watasoma uzalishaji wa umeme kupitia nguvu za maji, na kuna wanafunzi watasoma uzalishaji wa umeme kutumia nguvu ya upepo.
na vile vile hii inaitwa bioanuwai. Sasa kwenye hilo kuna ambao wanasoma kwenye level ya tunasema ufundi stadi, na kuna ambao watasoma kwenye level ya ufundi sanifu, na kuna ambao watasoma uhandisi kabisa kwenye masuala ya nishati jadidifu.
Tumeridhika sana. Mradi ulijumuisha ujenzi wa majengo kama mnavyoona nyuma yangu, yamekamilika mazuri sana tu, lakini pia ni kuhuisha au kuimarisha nyenzo ya nguvu za umeme, power plant. Lengo la hii taasisi ni kufundisha vijana kwa vitendo kabisa kwa kupitia hii power plant. Kwa hiyo hapa unakuja sio unasoma tu darasani, lakini unakwenda kusoma kwa vitendo namna gani umeme unazalishwa kwa kutumia maji. Tumeshuhudia vifaa vyote vipo, vimenunuliwa tayari. Kuna jengo moja tu ambalo linahusika na uzalishaji wa umeme linakamilishwa, na likikamilishwa hapo vifaa vinaingizwa, kazi zinaanza. Tumefurahi sana pia kwamba wanafunzi wataanza kuanza masomo rasmi mwaka huu.
Tunategemea kwamba kikishakamilika si tu kwamba kitasaidia Tanzania, ndio maana ni mradi wa kikanda, kwamba tunategemea hata vijana wengine na walimu na wanafunzi kutoka nchi zingine kama Kenya kuja kujifunza hapa. Tunategemea vijana kutoka Ethiopia kuja hapa na nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki wanufaike na uwekezaji ambao umefanyika hapa. Ndio maana ukiangalia East African Skills for Transformation and Regional Integration, Regional Integration inaonyesha utengamano wa kikanda, kwamba si tu kwamba ni mradi unanufaisha Tanzania tu, lakini pia unufaishe kwa ukanda mzima wa Afrika Mashariki na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mtazamaji, bila shaka umeshuhudia kazi kubwa namna ambavyo imefanyika, tukianzia kwenye mtambo wa kufua umeme, lakini hapa ni katika eneo ambalo wanafunzi watakuwa wanajifunza kwa nadharia, kwani hapa kuna madarasa na mabweni. Wanafunzi watakuwa wakijifunza kwa nadharia, lakini kubwa zaidi kuna karakana ambayo itawapa nafasi pia ya kujifunza kwa vitendo. Lakini zaidi wakihitaji kujifunza kuhusiana na umeme unaotokana na nishati ya maji, watakuwa wanakwenda kwenye kituo kile ambacho tumekuonyesha awali, panapojengwa mtambo wa kisasa wa kufua umeme unaotokana na nguvu ya maji. Kutoka hapa Kikuletwa wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, mimi naitwa Fradias Mgoa na nyuma ya kamera ni Oliver Kato.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.